The Word of God is truth. The Word of God is light. The entrance of God's word to your heart will change your life. Hear it, receive it, let it guard your heart. Speak it and do it. Turn your life around, oh, hear it, receive it. Let it guard your heart, oh, with a rhapsody, with Helen. Ignite your life today. Rhapsody Audio with Helen.
Shalom. Kipekee kabisa napenda kukaribisha katika kipindi kizuri cha neno la Mungu kwa njia ya Rhapsody ya Uhakika. Leo ni Alhamis ya tarehe 18 ya mwezi wa 4 ya mwaka 2024. Asante Mchungaji Chris Oyakhilome kwa ujumbe wa neno la Mungu kwa njia ya Rhapsody ya Uhakika. Nakushukuru sana mchungaji. Ujumbe wetu wa Rhapsody ya leo una kichwa kinachosema kuimarishwa katika kweli. Kuimarishwa katika kweli. Mstari wetu wa ufunguzi unatoka kwenye kitabu cha Timotheo wa kwanza sura ya 2 mstari wa kwanza hadi wa 4. Neno la Mungu linasema, basi kabla ya mambo yote nataka dua na sala na maombezi na shukrani zifanyike kwa ajili ya watu wote, kwa ajili ya wafalme na wote wenye mamlaka, ili tuishi maisha ya utulivu na amani katika utauwa wote na ustahivu, kwa maana hili ni jema na la kubalika mbele za Mungu Mwokozi wetu, ambaye hutaka watu wote waokolewe na kupata kujua yaliyo kweli. Haleluya. Mchungaji anaanza kwa kusema neno la Kigiriki linalotafsiriwa maarifa katika mstari ulio juu ni epignosis, na linamaanisha maarifa timilifu, sahihi na yanayohitajika hasa. Mungu anataka watu wote waokolewe na kupata ujuzi na maarifa timilifu, sahihi na yanayohitajika hasa ya ile kweli. Haleluya. Kama hili linashindikana, asingelisema hivyo. Haya ndiyo matamanio yake wao. Pia ndiyo maana aliweka watumishi na huduma mbalimbali kama zawadi au karama kwa kanisa. Waefeso sura ya 4 mstari wa 11 hadi wa 13, neno la Mungu linasema, naye alitoa wengine kuwa mitume na wengine manabii na wengine kuwa wainjilisti na wengine kuwa wachungaji na walimu, na kwa kusudi la kuwakamilisha watakatifu, hata kazi ya huduma itendeke, hata mwili wa Kristo ujengwe, hata sisi sote tutakapoufikia umoja wa imani na kufahamu sana mwana wa Mungu, hata kuwa mtu mkamilifu, kipimo cha kimo cha utimilifu wa Kristo. Haleluya. Mchungaji anaendelea kwa kusema, Mungu anataka ujengwe na uimarishwe katika neno hadi ufikie kiwango cha juu cha imani na maarifa ya mwana wa Mungu mkomavu na uliyepevuka kuwa mtu mzima, mtu mzima kabisa katika Bwana. Unapoendelea kukua katika Kristo na katika mambo ya Roho, na unapoongezeka katika maarifa ya kiufunuo ya neno, unaweza kudhibiti hali mbalimbali na kuishi juu ya mambo ya dunia hii. Wow, haleluya. Unapokuwa na maarifa yanayohitajika kabisa ya ile kweli, kweli kuhusu Kristo na kile alichokufanyia, na alichokifanya ndani yako, maisha yako yatakuwa ni mkondo usiotamatika wa amani, furaha na ushindi. Pata kujua ukweli. Kwa mfano, Zaburi sura ya 87 mstari wa 3 inasema, umetajwa kwa mambo matukufu, e mji wa Mungu. Kisha katika Zaburi sura ya 50 mstari wa 2 Biblia inasema, tokea Sayuni ukamilifu wa uzuri Mungu amemulika. Haleluya! Mungu ndiye aangazaye kupitia wewe na sio saratani, kisukari, figo kugoma, umasikini au mambo mabaya yoyote ya ulimwengu. Wewe ni ukamilifu wa uzuri. Bwana Yesu asifiwe. Mchungaji anamalizia kwa kusema, unaposimama mbele ya kioo, jiangalie na kusema, najua mimi ni nani. Yeye aliye ndani yangu ni mkuu kuliko yeye aliye katika dunia. Maisha yangu ni kwa ajili ya utukufu wa Mungu, kwa sababu Kristo anaishi ndani yangu. Imalishwa katika kweli hizi. Haleluya. Kuna sala hapa utanifuatisha. Sema: Baba mpendwa, ninakushukuru kwa kunipa ujuzi kamili na thabiti wa neno lako ulio mbali na dhana, mashaka, kutokuwa na hakika. Ninafanya kazi kwa roho wa hekima na maarifa katika juhudi zangu zote na kuzaa matunda katika kila kazi njema. Kristo ndiye utukufu wa maisha yangu, na kwa neema yake ninatawala kwa ushindi kila siku. Katika jina la Yesu, amina. Kwa mafunzo zaidi utasoma waraka wa pili wa Petro sura ya kwanza mstari wa 2 hadi wa 4, Filemon sura ya kwanza mstari wa 6, Wakolosai sura ya kwanza mstari wa 9 na wa 10. Mpango wa kusoma Biblia kwa mwaka mmoja utasoma Luka sura ya 17 mstari wa kwanza hadi wa 19 na Samueli wa kwanza sura ya 3 hadi sura ya 7. Mpango wa kusoma Biblia kwa miaka miwili utasoma Warumi sura ya 12 mstari wa kwanza hadi wa 8 na Zaburi sura ya 119 mstari wa 145 hadi wa 160. Umebarikiwa sana. Kwa msaada zaidi, maulizo au shuhuda, wasiliana nasi kwa simu namba 0766 444 996. Umebarikiwa sana.